Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, Mbosso muuza chipsi mpaka WCB Wasafi. Sijui ilikuwaje, sema maisha ni mzunguko, alafu maisha kila siku waga lazima yaendelee. Karibu sana kupitia Danny Dee TV, sehemu pekee ya kuweza kujuza taarifa kibao za kiburudani. Home of Entertainment ndo hapa, huwezi kuzinyaka wala huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote. And I'm ready kwa ajili ya kukudondoshia mastori yote makali ambayo yapo kwenye trend na ambayo yana make headlines Bongo, bila kusonja mipaka ya Bongo. Umekutana na mimi Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Karibu sana nikumegee vile ambavyo ninavyo. Hivi unafahamu kwamba Mbosso kabla ya kujoin ama kabla ya kutoboa kimuziki ameshawahi kuuza sana chipsi, kwa maana alikuwa ni moja kati ya wafanyabiashara wazuri tu wa chipsi. Alifanya kazi hiyo kwa takribani miaka isiyopungua miwili kwa mujibu wa mtu mzima Mbosso. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wamefanya biashara na ni mfanyabiashara mzuri inawezekana, na biashara hii ameihamishia katika muziki, kwenye biashara ya muziki sasa hivi, kwa sababu anasema kwamba hakuna muziki wa biashara, sema kuna biashara ya muziki. Jamaa amepiga zake mishe akahaso sana, lakini mwisho wa siku amekuja ametoboa tundu. Sasa hivi tunamuona yuko WCB baada ya kupitia harakati nyingi sana ambazo pengine zilikuwa ni za kukatisha tamaa, lakini jamaa aliweza kusogea na aka move on, yuko WCB sasa hivi na maisha pia ni mazuri na yanaendelea kama kawaida. Sasa unajua ukishakuwa mtu maarufu pia kuna baadhi ya vitu watu wakakujaji, wengine watakudisi, vitu kama hivyo, lakini superstar siku zote ni mzigo wa mwiba. Unafahamu Mbosso pia alikuwepo kipindi cha nyuma, alikuwa anafanya kazi na Mkubwa Fella, though familia ni ile ile, amemove tu kutoka kwa Mkubwa Fella ameingia WCB Wasafi sasa hivi na mambo yanaendelea kama kawaida. Sasa Mbosso amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanatajwa sana kuhusika kwenye mafanikio pia ya Rayvanny. Kwa mujibu wa Mbosso yeye mwenyewe anasema kwamba kipindi ambacho Rayvanny alikuwa amekata tamaa kabisa ya kuendelea na kazi ya muziki, jamaa alimshika mkono na akamtia moyo na akamwambia usikate tamaa mzee, hichi kitu mbona kinawezekana kabisa, alafu hauna sababu yote ya kurejea nyumbani Mbeya, baki mjini hapa hapa tupige mishe, alafu maisha pia yaweze kumove on. Hiyo ilikuwa ni kwa mtu mzima Mbosso alivyokuwa akimwambia Rayvanny baada ya Rayvanny kuonekana amekata tamaa kabisa ya muziki, pengine muda mrefu sana amekaa ndani, hatoboi, haonekani wala bado watu hawawezi kumwelewa. Mbosso ni moja kati ya watu ambao walihusika kwa kiasi kikubwa sana kuweza kutengeneza saikolojia ya Rayvanny. Sasa hivi tunamuona Rayvanny yupo kwenye reli na maisha yanaendelea kama kawaida. Mbosso pia amekiri wazi kwamba kwenye karia yake pia Rayvanny sasa na yeye ana mchango mkubwa sana kwa Mbosso, kwa sababu sasa hapa mambo yalibadilika. Mbosso na yeye kuna kipindi alikata tamaa, though alikuwa tayari ameshaanza kufanya kazi, lakini kuna kipindi alikata tamaa kabisa na akarudi kwao Kibiti, kama una kumbukumbu vizuri. Rayvanny ni moja kati ya watu ambao pia walimtia moyo sana Mbosso na baadaye akaja akarejea akaendelea kufanya kazi za muziki kama kawaida. Akamwambia, mwanangu, sikiliza nikwambie, kukata tamaa ni marufuku siku zote, alafu kama ipo ipo tu mzee, hebu kaza mwendo, alafu tuone kama tusogei ama tunasogea. Mwisho wa siku watu wameweza kusogea na tunaona sehemu ambayo wamefika. Kwa hiyo kila mmoja ana mchango kwa mwenzake kwenye karia ama kwenye tasnia ya muziki ambayo wawili hawa wote wanaifanya kwa pamoja. Mbosso amekuwa ni moja kati ya watu ambao wapo karibu sana na mwanadada Queen pekee kutokea WCB, namzungumzia Queen Darleen ambaye amekuwa yuko karibu sana na Mbosso mpaka imefikia hatua watu wanadai kwamba Mbosso ukaribu wake na Queen Darleen inawezekana wapo katika mahusiano ya kimapenzi wawili hawa. Lakini pia mbali tu na kuwa karibu na Queen, Mbosso pia anatajwa kuwa na mahusiano na baadhi ya kinadada ambao pia ni marafiki zake na Queen. Anatajwa mtu kama Rukia Liki ambaye yuko karibu sana pia na Queen na wadada wengine ambao ni marafiki zake na Queen. Hawa wote wamekuwa wakihusishwa kuwa kwenye mahusiano na mtu mzima Mbosso. Lakini Mbosso kupitia On Refresh ya Wasafi TV amesema kwamba yeye Mbali tu na kuwa ni msanii, bado kuna baadhi ya kina dada ambao wamekuwa wakimsumbua na wengine ni wake za watu kabisa. Jamaa anachokisema ni kwamba yeye hataki matatizo na siku zote amekuwa akijaribu sana kuwakwepa watu hawa ama kukwepa vitu hivi, lakini amekuwa akihusishwa sana na kuwa kwenye mahusiano na watu wengi sana sasa hivi kwenye kipindi chote hichi ambacho amekuwa mtu maarufu sana. Lakini Mbosso anasema kwamba yote haya ameweza kuyakwepa ama anajaribu kabisa kuweza kuyakwepa kwa sababu yeye ana mke wake ambaye wanapendana sana, na amesema mke wake yuko nchini Kenya. Kwa hiyo watu wanaodai kwamba sijui yupo kwenye mahusiano na Queen ama yupo karibu sana na Queen, kwa hiyo inawezekana kuna kitu kinachoendelea kati yao ama marafiki zake na Queen ambao wanakuja mara nyingi kumtembelea Queen, amekuwa akihusishwa nao. Amesema kwamba taarifa hizo ama hakuna kitu kama hicho, yeye ana mke wake na mke wake yuko nchini Kenya. Kwa hiyo muda wote atamrejesha na watu watakuja watamuona mke wake, alafu maisha pia mengine yataweza kufanya nini, yataweza kuendelea. Kwa hiyo skendo ambazo zinakuwa zinamhusisha sana Mbosso na wasichana wengi wengi amezikanusha mbali na amesema kwamba hakuna kitu kama hicho, mke wake yuko na anampenda sana. Though wapo ambao bado wanaendelea kumfuatilia, wengine ni wameolewa kabisa kwamba ni mke wa mtu lakini anamwambia anampenda mtu mzima Mbosso. Kwa hiyo mtulie muone mambo mengine jinsi ambavyo yanazidi kwenda. Baki na sisi na usubscribe kupitia Danny Dee TV ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zote na information zote za kiburudani Bongo, bila kusonja mipaka ya Bongo. Kila siku na kila wakati tunakuhakikishia kwamba tunakusogezea taarifa hizi kila ambapo tunakuwa tunazipata. Sisi sio wachoyo kabisa, na wewe tunakusogezea, unaweza kufahamu what's going on huku duniani. Mchongo nimeukamilisha kivyo, niamini mimi. Mimi najua 900 itaniletea buku jana na leo. Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter na ukanifollow. Natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Siku hizi hata conductor wa basi upati bila mchongo, alafu Mungu akupi kama hataki.